Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu mchana wa leo. Amenipa neema ya kusimama mbele yenu, si kwa uweza wala sio kwa nguvu zangu. Asubuhi tuliangalia umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Kama ulichelewa, hakikisha unapata kile kitu. Ni cha muhimu sana kwenye maisha yako, kwa sababu Roho Mtakatifu akija kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo havitakuwa vya kawaida. Yaani hautakuwa wa kawaida. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, hautabaki kama ulivyokuwa. Neno la Mungu ni chakula. Kama tulivyokula, yamkini umekunywa chai asubuhi, mchana unategemea kula, jioni utakula. Sasa kama ulichelewa kula asubuhi, hakikisha unakula ili roho yako isibaki na njaa. Kwa sababu ikibaki na njaa ina maana unaendelea kushuka chini, unakuwa na kwashakoo, unakuwa na utapiamlo. Usikubali kuwa na utapiamlo wa kiroho. Kwa hiyo tukaangalia umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu, na sasa hivi tutaendelea na viwango vya kujazwa Roho Mtakatifu. Viwango vya kujazwa Roho Mtakatifu. Viko viwango vingi, unaweza vikaenda mpaka mpaka, lakini leo tutaangalia vichache tu hapa, tunakwenda kuviangalia kwamba kuna viwango, na Roho Mtakatifu hana kipimo. Yaani jinsi utakapokuwa na kiu ndivyo atakapokujaza. Yeye hana kipimo, na viko viwango kwenye Biblia, tutakwenda kusoma, tutaona. Kwa hiyo inategemea wewe umejiandaaje, inategemea una kiu kiasi gani, unategemea una shauku kiasi gani, lakini viko viwango. Kuna tofauti kati ya mtu na mtu. Mungu atusaidie sana. Hebu tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu 7:37 mpaka 39 inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu. 38 Aniaminie mimi, kama maandiko yanenavyo, yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. 37, 38. Hapo tunaona mito. Tuendelee pale Yohana, tuangalie Yohana 4, Yohana hiyo hiyo 4:13, 14. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Sema chemchemi. Hapa tunaona maneno mawili. Tunaona Roho Mtakatifu kwa namna mbili, kwa namna ya chemchemi na kwa namna ya mto. Mungu atusaidie sana. Inategemea wewe umejiandaaje. Hebu tuangalie tena Zaburi 23:5. Zaburi 23 mstari wa 5 inasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafanya nini? Sema kikombe. Hapa ni Daudi, yeye alienda na nini? Na kikombe. Na tena kikafurika. Sio kwamba alijazwa sana, a. Inategemea alienda na nini. Kwa nini hawakusema ndoo? Yaani hicho alichoenda nacho ndicho alichofanya nini? Alichojazwa. Lakini kule nyuma tuliona mito, kuna chemchemi. Roho Mtakatifu hana kikwazo. Yaani inategemea wewe unakwendaje mbele zake. Inategemea umejiandaaje. Lakini kuna ujazo ambao ukiufikia hautakuwa wa kawaida. Mungu atusaidie sana. Ndio maana unakuta wakati mwingine ndani ya kanisa mtu ameokoka kabisa na ameombewa Roho Mtakatifu, tena saa zingine kabisa ananena kwa lugha, lakini kuna mambo ambayo mbona bado hayaendi. Mungu atusaidie sana. Yaani unakuta mbona ananena kwa lugha, Lakini mbona ni mgomvi? Mbona ananena kwa lugha? Lakini mbona ana hasira? Yaani yale matunda ya Roho hayaonekani kwake. Kwa nini? Iko tofauti ya upako wa ndoo, upako wa kikombe na upako tuseme upako wa kikombe ndio tumesoma. Iko tofauti ya upako wa ndoo na upako wa kikombe. Mungu atusaidie sana. Sasa tutakwenda kusoma Ezekieli, tuangalie kwamba hivi viwango vimetofautishwaje. Lakini inategemea unaenda wewe umeamua kwenda umbali kiasi gani. Unajua kama umeamua kwenda umbali ambao mfano wewe ni mwimbaji na unataka kwenda umbali, kwenda kupanda viwango, hata ujazo wako au kiu yako ya kuja kutaka Roho Mtakatifu haitakuwa yani ya kawaida. Wewe ni mhubiri, wewe ni chochote ambayo kila mtu anacho kitu ndani ya mwili wa Kristo. Kila mtu anacho kitu. Inategemea unataka kwenda umbali kiasi gani. Sasa umbali kiasi gani ndio utakupa kiu ya wewe kujazwa zaidi. Mungu atusaidie sana. Yaani ni mfano kama ndege. Labda ndege inayotoka hapa kwenda bara la Asia na ndege inayotoka hapa Arusha kwenda Dar es Salaam, ujazo wa mafuta hautakuwa sawa. Sasa wewe unapenda huduma yako iende umbali kiasi gani? Na kama huo umbali wako unaotaka kwenda, umejiandaaje kujazwa zaidi? Mungu atusaidie sana. Ipo tofauti ya kujazwa na kufurika. Iko tofauti. Ndio maana wanafunzi wa Yesu wakati ule wamejazwa Roho Mtakatifu. Kwenye Matendo ya Mitume ukisoma pale mstari wa kwanza mpaka wa 3 utaona wamejazwa tena ndimi za moto zikakaa vichwani mwao. Lakini walipokutana na changamoto za Injili, hebu tuangalie, walijazwa tena. Haleluya. Walienda kujazwa tena. Tuangalie Yohana 7. Tunarudia ule mstari wa Yohana 7 37 38. Neno la Mungu linasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu. Yaani inategemea na kiu ulionayo. Kipimo cha Roho Mtakatifu kitategemea kiu yako. Yaani uhitaji wako ndio utajazwa. Roho Mtakatifu sio mvamizi. Hawezi kuja kukuvamia. Yaani anaangalia kiu yako, una kiu, ndio anakuja anakujaza. Hebu tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 8 mpaka 16. Neno la Mungu linasema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane akulishe huko. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tufe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie mimi kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi, wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, Wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana. Haleluya. Yaani yule mjane alikuwa tayari kufanya kile ambacho Mungu amemfanyia. Kwa hiyo alijazwa, yaani tunaambiwa halikupunguka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu ni wa ajabu sana. Inategemea kiu ulionayo. Inategemea yani wewe una hamu kiasi gani. Lakini tunaangalia Mathayo 7:2b inasema kipimo kile tupimiacho ndicho tutakachofanya nini? Tutakachopimiwa. Wewe unapima kiasi gani?